Lipo wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakurudishia sifa na shukurani. Nasema asante kwa ajili ya wakati huu, asante kwa wema wako, asante kwa uaminifu wako. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Ni wakati mwingine tena tumekusanyika kuja kujifundisha kutoka kwako. Baba, ninasema asante kwa kuwa neno lako linasema nalifurahia waliposema twendeni nyumbani kwa Bwana. Baba, tumekuja nyumbani kwako, tumekuja kula, tumekuja kunywa, tumekuja kufundishwa. Tunakukaribisha Baba, karibu Bwana Yesu, karibu Roho Mtakatifu, ukatamalaki katika madhabahu hii Bwana, ukamtumie mtumishi wako Kanana anapokwenda kusimama kwenda kutufundisha katika hii Bible study kile ambacho Bwana umedhamiria kwa siku ya leo. Bwana, tunaweka fikra zetu chini ya miguu yako, mawazo yetu, we bring everything under submission under the name of Jesus, kwamba Bwana ukatawale, ukatamalaki katika madhabahu hii unapokwenda kutuhudumia.
Amen. Amen.
Roho Mtakatifu, take charge kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Airwaves zote tunazikabidhi mikononi mwako, na kila sister aliyekuwepo mahali hapa, hata brother atakayeingia, Roho Mtakatifu ukatufundishe. Tumekuja kunyenyekea, tunakabidhi mioyo yetu Bwana, kwamba neno hili litakapokuja likashuke kwenye udongo mzuri, tukawe wasikiaji, tukawe watendaji. Adui asiende kulichukua hili neno, bali hili neno likatamalaki katika maisha yetu, likabadilishe maisha yetu, na zaidi ya yote neno hili Bwana likakutukuze. Pokea sifa na utukufu kwa kuwa wewe ni Bwana na wewe ni mfalme. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen.
Amen.
Karibuni sana kwenye Bible study ya leo, na tunamshukuru Mungu kwamba leo ni siku nyingine njema ambayo Bwana amefanya, tufurahie na tushangilie. Tunaendelea na kitabu cha Mathayo na leo tutakuwa na dada Kanana ambaye atakuwa anatutake through katika hii session, na katika leo tutaendelea na kitabu cha Mathayo kutoka Mathayo 13:24 mpaka 43. Karibu dada Kanana, uendelee kama Bwana atakavyokuongoza, na kina dada wote mliokuwepo hapa, Bwana Yesu awabariki. Karibuni tujifunze. Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ninamshukuru Mungu kwa nafasi nyingine ya kuweza kuja kuleta neno lake. Alivyosema Sister Pam kwamba tunatakiwa kufanya kwa kiwango, nikafikiria sana ni kwamba viwango, how do we measure these viwango ambavyo Mungu ametupangia, kwa sababu tunaweza tukawa tunafanya tu, anasema if you have given more, more will be required out of you. Kwa hiyo viwango lazima tujiulize na kumuuliza Roho Mtakatifu, hivyo viwango ni viwango gani tunavyotakiwa kuvifanya kama sisi, kama tumepewa uwezo wote, tumepewa vitu vyote vya kuweza kufanyia kazi, tunashindwa kufanya vile ambavyo anataka tufanye, then we are not meeting the viwango ambavyo tunatakiwa.
Mm, mm.
Na Rebeka alivyoongelea point ya kwamba sio sisi tunaosema, mimi sio mimi, nilikuwa najifikiria the other day wakati na prepare hii, nasema Bwana, sitaki kuonekana mimi, sababu mimi sio, hili sio neno langu, hili ni neno lako. Sitaki kuonekana kabisa, nataka wewe uchukue control, kwa sababu mimi ni chombo tu, ni kama wale watumishi wengine ambao wamewatumia. Kwa namuomba sana Bwana atumie kipindi hiki kwa ajili ya utukufu wake. Amina. Basi tuje mbele ya Bwana leo, tutaangalia kitabu cha Mathayo 13 ule mstari wa 24 mpaka 43. Tuliangalia last week mstari wa kwanza mpaka wa 24. Sasa tutakuwa tunaendelea wiki hii ya leo kwa kuangalia hii mistari ambayo tunaendelea kuisoma ambayo Mathayo aliiandika ili tuweze kuijua sisi Mungu anatarajia nini kutoka kwetu sisi katika kizazi hichi, of course, na wale wana wa Israeli ambao walikuwa nao wanatakiwa kujua matendo yaliyokuwa yanatendeka wakati huo. Basi ngoja niende mbele za Bwana kwa kumshukuru kidogo kwa muda huu. Baba yetu wa mbinguni, ninakupa sifa na utukufu nikisema asante kwa muda huu uliotupa tena Bwana wa kuja mbele zako. E Baba, tunaomba Roho yako Mtakatifu akatawale kabisa vurugu, vitu vyovyote ambavyo vipo ambavyo vinataka kufanya pingamizi, tunaomba ukavitoe, e Mungu wa mbinguni, Mungu mwenye rehema nyingi, mwenye upendo mwingi. Basi tunakabidhi kila kitu mikononi mwako Bwana, kaseme nasi Bwana. Baba, hata mimi hapa nataka kusikia kutoka kwako Baba, katika jina la Yesu naomba Roho yako Mtakatifu akatawale na kutamalaki. Naomba haya katika jina la Yesu, amen.
Ajenda ya leo itakuwa nitaangalia kidogo summary, sitasema sana kwa sababu sipendi kurudia rudia na video ziko, mtu anaweza kaangalia. Nitasema tu kidogo kwenye summary, afu tutaangalia mfano wa magugu, the parable of weeds, ambayo inatoka kwenye Mathayo 13:24 mpaka 30. Alafu kuna maelezo yake ambayo Bwana aliyatoa baada ya wanafunzi kumuuliza anamaanisha nini katika huu mfano wa magugu. Again, kama nimecombine hiyo ili iweze kuweza kutokuleta tunasema yani kutokuleta for confusion, kwa sababu inaweza tukawa tunarudi kwenda juu na chini. Kwa hiyo nimeona kama ingekuwa vizuri kuviweka kwa pamoja. Kwa hiyo nitakuwa naongelea katika hiyo section, nitakuwa naongelea 24, 30 na 46, 43 verses hizo za Bible. Na tukimaliza hapo tutaangalia mfano wa haradali ambao ni mustard seed, ambayo pia iko kwenye Mathayo 13, 31 to 32, na kuna hiyo ya yeast ambayo ni chachu, Mathayo 13 mstari wa 33, na tutamalizia na utabiri. Kuna section kidogo tu pale wanaongelea utabiri. Tuliongelea a little bit more last week kwenye utabiri, for this time will be very short and brief, and then I will also conclude with my conclusion of what I think Mungu anaongea kunitumia wakati huu katika yale niliyojifunza wakati natayarisha masomo haya. Asante. Basi kwa summary tu tunataka tu niangalie kama tulivyoangalia wiki iliyopita, tuliona kwamba Yesu anaongea kwa mifano na especially kwa umati wa watu wengi. Aliamua kufanya hivyo kwa sababu tunajua kabisa kwamba walimkataa, ndio aliamua kuanza kusema kwa mifano. Na Mathayo anaandika kuthibitisha pia kwamba kutumia utabiri ambao ulikuwa unasoma kwa Isaya, was that should be wa Isaya, anathibitisha ule utabiri ambao ulikuwa umesoma na baadhi ya ma prophets before kwamba huyu ndio yule Mesaya ambaye ameandikwa. Kwa hiyo alikuwa ana refer, anafanya references, na reference moja ilikuwa inatoka zaidi kwenye Isaiah as well as Psalms, ukikumbuka kama tulivyo look last time. Alafu tunaona pia anawaelezea wanafunzi wake watarajie nini ufalme wa mbinguni utakuwa wakati huu kabla hajarudi. Sasa nataka wajue kwamba okay, before I come back what will happen, what will be the ufalme wa mbinguni utakuwa kama vipi. Kwao wanataka wajitayarishe, wajue mambo yatakayotokea. Kwao ana almost foretold, or foretelling what is going to happen. And then tunaangalia pia katika ule mfano wa mpanzi ambao tuliuongelea zaidi katika wiki iliyopita, ambao Yesu anaongelea jinsi gani mbegu ambao ni neno inavyopokelewa na katika mioyo ya watu. Tunaona kuna ile inayoshika kwenye njia tu ambayo mtu anasikia neno lakini alielewi. Tumeangalia pia kwenye mawe inaingia lakini haina mizizi. Watu ikija tribulation mtu anashindwa kwa sababu hawezi kusimama. Then tunaona kwenye yale mambo ya miiba, tunaona the deceitfulness of this world, riches of this world inawafanya watu wanashindwa, wanakuwa na competition, wana either then they have to choose. Na mara nyingi unakuta tuliona kwamba ukiwa katika hiyo hali lazima ulimwengu utakuoverwhelm na utashindwa, utabakia tu unafanya vitu vya ulimwengu. Mi nakumbuka hata kuna wakati nilikuwa nafanya before nilivyoanza tu kuokoka, nilikuwa nakumbuka nilikuwa najiambia niende kanisani, lakini mbona na kazi nyingi, Saturday I need to work, I need to work. Yani kwao ninajikuta mambo yangu ya Mungu hayaendi kabisa to I didn't get to learn anything kwa sababu nilikuwa too busy with the world. Every time nafikiria tu kwamba I need to do this, na vile vitu ambavyo nilikuwa nafikiria pia kuvifanya, to be honest, vilikuwa hata havistawili, havipati ile baraka kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo natakiwa tuwe waangalifu katika hii hali. Na udongo mzuri of course tuliuangalia kwamba ndio hiyo, kuna mbegu 30, 60 na 100 again. Kwa hiyo last week ningependa tu kama mtu anataka kupata more information, labda Revisit the video, na kama kuna maswali, I think it would be nice maybe later on kuulizana maswali haya na kusaidiana. Basi asanteni. Ningependa sasa my sister Neema upo aanze kutusomea leo tena katika kitabu cha Mathayo kuanzia ile 24 mpaka 43.
Nipo. Nitasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Sorry, hapo ni
Okay. Yesu akawaambia mfano mwingine akasema, ufalme wa mbinguni unaweza kufananishwa na mtu aliyepanda mbegu nzuri katika shamba lake. Lakini watu walipokuwa wamelala, adui yake akaja akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Ngano ilipoota na kuzaa, magugu nayo yakachipua. Watumishi wa yule mwenye shamba wakamwendea wakamuuliza, Bwana, si ulipanda mbegu nzuri shambani mwako? Imekuwaje kuna magugu? Akawajibu, adui ndiye amefanya jambo hili. Wale watumishi wakamuuliza, sasa unataka tuyang'oe? Lakini akasema, hapana, msiyang'oe, kwa maana huenda katika kung'oa magugu mkang'oa na ngano pia. Acheni ngano na magugu yakuwe pamoja mpaka wakati wa mavuno. Wakati huo nitawaambia wavunaji wayang'oe magugu kwanza, wayafunge katika mafurushi tayari kwa kuchoma moto, lakini wavune ngano na kuikusanya ghalani mwangu. Mathayo 13:31 mpaka 35. Akawaambia mfano mwingine akasema, Akawaambia mfano mwingine akasema, ufalme wa mbinguni unafanana na punje ndogo ya haradali ambayo mtu aliichukua akaipanda shambani mwake. Ijapokuwa mbegu hiyo ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini inapokuwa mmea wake huwa mkubwa kuliko mimea yote bustanini. Nao huwa mti mkubwa ambao ndege wa angani huja na hujenga viota katika matawi yake. Akawaambia mfano mwingine, ufalme wa mbinguni unafanana na chachu ambayo mwanamke alichukua akaichanganya katika vipimo vitatu vya unga mpaka wote ukaumuka. Haya yote Yesu aliwaeleza umati wa watu kwa kutumia mifano, na hakika hakuwaambia lolote pasipo kutumia mfano. Hii ilikuwa kutimiza utabiri wa nabii kwamba nitazungumza nao kwa mifano, nitatamka mambo yaliyofichika tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Mathayo 13:36 mpaka 43. Kisha Yesu akaagana na huo umati wa watu, akaingia nyumbani. Wanafunzi wake wakamjia wakamwambia, tueleze maana ya ule mfano wa magugu shambani. Akawaambia, aliyepanda mbegu nzuri ni mimi mwana wa Adamu. Shamba ni ulimwengu, na mbegu nzuri ni wana wa ufalme. Magugu ni wana wa yule mwovu. Yule adui aliyepanda magugu ni Shetani. Mavuno ni mwisho wa ulimwengu, na wavunaji ni malaika. Kama vile magugu yanavyong'olewa na kuchomwa moto, ndivyo itakavyokuwa kwa mwisho wa ulimwengu. Mwana wa Adamu atawatuma malaika wake wang'oe kutoka katika ufalme wake kila kitu kinachosababisha dhambi na watenda maovu wote. Nao watawatupa katika tanuru la moto ambalo kutakuwa na kilio na kusaga meno. Ndipo wenye haki watang'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Mwenye nia ya kusikia na asikie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Asante sana Neema, Mungu akubariki. Tutaendelea. Basi nitakaribisha watu kwa ajili ya kuchangia, nitarudisha kwa moderator. Sina maswali mengi this time, nilikuwa tu nataka tufuatilie tuweze kujibu kutoka kwenye 24 all the way down. Naomba tusiruke, tuangalie kila verses tuone kwamba nini ambacho Bwana anaongea na sisi. Basi karibu moderator.
Asante sana dada Kanana, na Jamani, tunakaribisha kutoka hiyo 24 mpaka hapo tulipofika 43. Karibuni wapendwa. Mpaka sasa naangalia mkono, sijaona mkono hata mmoja. Karibuni, karibuni wapendwa. Yes, dada Joyce, karibu sana. Tutaanza na dada Joyce, alafu tutakuja kwa Rebecca, alafu tutakuja kwa Bishop Victoria, alafu tutakwenda kwa dada Pam. Kwa hiyo hiyo oda, dada Joyce, dada Rebecca, Bishop Victoria, dada Pam, alafu wengine watakaofuata nitawaambia tutakavyokwenda. Karibuni jamani.
Okay. Nitaongea tu kwa kifupi ili na wengine waongee. Ukiangalia mstari wa 24 unavyosema, akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu. Huo mstari amekuja kuujibu kwenye verse 37 ambako mimi kitu kimoja ambacho kilikuwa naweza nikakirelate na kipindi hiki cha kwetu ni kwamba nilikuwa nasikia watu wengi sana wanakuwa wanasema, mbona walokole wanafanya hivi? Mbona walokole, wewe unajiita mlokole, mbona kanisani kwenu watu wanafanya hivi? Nikawa nashangaa, na ni kweli kwa unaweza kukuta mtu yupo kanisani muda mrefu, lakini nilipokuja kusoma hii sehemu nikajifunza kwamba mpanzi alipanda kitu kizuri ambaye ni Mungu au ni Yesu, lakini aliyekuja kupanda vingine ni Shetani, na Mungu ametoa mfano, I mean Yesu amesema kwamba msiwang'oe. Na ndio maana unaweza ukashangaa kwamba kwa nini ile kanisa kuna watu wako kama watu wengine wanafanya hivi, wengine wanafanya mengine, na watu wengine wanafikiri kwamba kwa nini usiwafukuze, lakini Mungu anasema tuwaache. Kwanza kwa kuwaacha pale kuna vitu viwili, aidha kama ni mwanadamu, kwa sababu 37 imetuelezea vizuri kwamba aliyekuja kupanda ni Shetani. Wengine wanaweza kugeuka, na wale ambao watakataa au yale ambao ni magugu ambayo yameingia au yameota tu yamewekwa na Shetani purposely kwa kuharibu, yatakuja kung'olewa. Kwa hiyo tujiangalie, na kila siku tunapomwomba Mungu tumuombe Mungu atusaidie. Ngoja niache na wengine waendelee. Amen.
Amen, amen. Asante Joyce, nani wako ni mzuri, mchango wako ni mzuri, na mi naenda kuangalia katika nani mbili, katika perspective mbili. Perspective ya kwanza, yes, kanisani kunaweza kuna magugu, lakini vile vile Mungu vile vile alikuwa anaongelea na ulimwenguni, kwa sababu toka ulimwengu umeanza, Bwana Mungu amekuwa akituma neno lake, na wapo ambao wanalisikia wanalikataa, wengine wako katika familia, wengine wako duniani tu wanasikia, na especially katika kizazi kama hiki kwetu, sidhani kama kuna mtu ambaye hajawahi kumsikia Yesu. Sijui atakuwa anaishi wapi, kwa sababu everywhere injili sasa hivi kusema ukweli ni kama inahubiriwa kila mahali. Mungu mwenyewe anajua ni wapi hawajafikia, hawajasikia. Lakini my nani, yani similarity yangu nayoiweka ni pale kwenye nani, Yohana 17, wakati Yesu kabla hajaondoka alikuwa anaomba, anatuombea sisi, anasema Bwana naomba anamwambia Mungu naomba uwatunze hawa, usiwaondoe katika ulimwengu huu. Kwa sababu gani? Kwa sababu tuna kazi, umeona? Kwa hiyo ingekuwa ni rahisi mimi nani kusema kwamba ngoja mtu akiokoka tu ameshatengeneza njia yake, ngoja nimuondoe ili asi magugu yasina, kwa sababu kazi ya magugu mara nyingi, kwanza magugu huwa yanakuaga haraka kuliko mmea wenyewe ambao umeukusudia, na huwa unazingazinga, unakula zile nutrients, yani magugu kwa kweli yanaudhi. Lakini unamuona Bwana anasema tuache, sio tu magugu yaachwe, na lakini hata ile mbegu inayokuwa iachwe, kwa sababu na yenyewe ikue ifikie kile kiwango ambacho Mungu anataka kufikie. Kwa hiyo tusishangae kwamba, nakumbuka, sijui kama nyinyi mlishawahi kufika, mimi Joy mpaka aliwahi kunikemeaga kuna wakati kwa kaniambia Mungu naomba unichukue, akaniambia unaondoka unaenda wapi? Hujamaliza kazi. Kwa hiyo yes, magugu yatatusongasonga, tutaona magumu, lakini Bwana ana kusudi lake. Tusimame hapo hapo na hayo hayo magugu, kwa sababu sisi ndio tunatakiwa tukue kuliko hayo magugu. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo, na Yesu anasema itafika siku yatakapotenganishwa, kwa sababu Mungu akijaribu kusema nitoe magugu atuache, na sisi tutang'oka. Kuna mbegu ambazo yani kabla mmea haujafikia kiwango fulani, ukijaribu kung'oa magugu nani na nyoka. Hiyo ni mojawapo. Lakini cha pili, huwa nani inaweza kutusaidia hata sisi katika maombi yetu. Yani nani ya pili ambayo nataka kuizungumzia magugu na nini, kwamba hata sisi katika maisha yetu kuna vitu Mungu, kama leo tumekuja hapa tunalisikia neno, neno linakuja lina convict, lakini unapoenda kulala Adui anakuja anapanda neno lake, anapanda doubt, anapanda fear, anapanda unbelief. Na kwa nini nazungumzia kulala? Kulala kwa spirit sio kulala kwa usingizi kama tunavyoenda kulala usiku. Unalala kwamba huombi, hulitendei kazi lile neno, ni kulala. Kwa hiyo adui lazima apande kama hutalitendea kazi lile neno au hutaliombea lile neno likue likaonekana. Kwa hiyo ndio maana Mungu anatuambia kwamba ni hiyo kazi sio ya Mungu. Kazi ya Mungu ni kupanda neno iwe mbegu njema. Kwa hiyo tunapoona matokeo katika maisha yetu yoyote ambayo sio ya Mungu, labda wewe umelisikia neno la hasira wala ukubadilika, ina maana kuna doubt ilikuja kwa ajili ya ile neno, au kuna unbelief, au tu kuna moyo mgumu ambao ni kazi ya adui. Kwa hiyo katika hili najua Yesu ameongelea kuhusu nani, lakini neno la Mungu ni hai, tunatakiwa tulitumie kutokana na circumstances. In those circumstances where adui anakuja kupanda ili tusiweze kuwa wa Mungu, inabidi tung'oe. Kuna mahali neno la Mungu linatuambia hivi, kila kisicho cha Bwana kitang'olewa. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo tunatakiwa tung'oe, tuombe kung'oa chochote ambacho si cha Bwana. Na mwisho naenda kuongea ni kuhusu ya nani, samani, nilikuwa nimeangalia hili swala la hiyo hadari kwamba ilikuwa ni ndogo. Kuna mstari kwenye Biblia huko katika Zekaria mstari wa 10, neno la Mungu hapo inatuambia ilikuwa ufalme wa Mungu ni kama nani ndogo, kwamba tunaambiwa na Mungu katika Zekaria sura ya 4, sorry, Zekaria sura ya 4 mstari wa 10, neno la Mungu linatuambia ni kama leo tumekutana tu, ni watu ambao labda wengi wetu na I don't know kama kuna mtu ambaye ameenda Bible study, hamna mtu ambaye ameenda Bible study, sorry, Bible school, lakini Mungu vile vile bado anatumia watu kwa udogo wao, kwa mbegu tu ndogo Mungu ambao ameipanda wanafanya mambo makubwa. Lakini neno la Mungu linatuambia kwamba maana ni nani aliyeidharau siku ya mambo madogo? Kwa kuwa watafurahi nao wataiona timazi katika mkono wa Zerubabeli. Naam, hizi saba ndizo macho ya Bwana. Yaani ni kwamba tusidharau small beginnings kwenye maisha ya mtu yoyote, ili mradi Mungu ameanza kazi. Hata wewe usije ukajidharau ukaona mimi nikiongea watafikiria hivi au watasema hivi. That is a small beginning that God, hapa neno la Mungu linatuambia Mungu anaijali na kwa sababu kusudi la Mungu ni ile haradali. Unaambiwa haradali ni mbegu ndogo sana ambayo watu wanaidharau, lakini ukuaji wake ni mkubwa kuliko zile mbegu kubwa. Kwa hiyo naomba nataka ku encourage everyone, do not despise your humble beginning, your own, and vile vile humble beginning ya watu wengine. Mungu awabariki.
Amen. Karibu dada Victoria, alafu Pam, alafu atakuja dada Jane Siame.
Asante moderator. Naongezea hapo alipoongea Sister Joy na Profesa kwa mstari wa 24, ukiangalia hiyo mbegu nzuri tunasema ni Yesu mwenyewe ambao umekuwa explain kwenye mstari wa 37 kuanzia 37 na kuendelea. Sasa Yesu ndo mpandaji, Yesu ndo anatujua sisi, Yesu ndo mpanzi. Ukiangalia jinsi explanation inavyokuwa, eh? Lakini kuna mstari ambao huwa unanibariki, Yohana 14:6 inasema, Jesus mwenyewe anasema, Jesus said to him, "I am the way, the truth and life. No one comes to the Father except through me." Yesu mwenyewe ndo anatujua na ndo mpanzi wetu. Sasa kitu kingine ambacho nimeona katika hii, kuna Yesu pia anajaribu kuelezea characteristics of the kingdom of God, jinsi itakavyokuwa katika siku za mwisho, ni kwamba tutaona matabaka mawili, kuna true na false, si ndio? Eh? Kuna watu kabla ya Yesu kurudi, the kingdom of God itakuwa na matabaka mawili, watu wenye kumjua Mungu na watu ambao hawajamjua. Ndio maana ziko mixed kama alivyoelezea profesa. Ukitaka hatumsaidii Mungu kufanya hiyo kazi, ni kazi yake, na tutakuwa separated siku za mwisho. Kuna mbegu ambayo ina huko kijijini kwangu ninakotoka, wakati tunakuza miche ya nyanya, ukitaka kupanda nyanya so tunakuza kwanza miche. Sasa before utifue ile miche uipeleke ipandwe inapotakiwa kupandwa, huwa kuna mbegu fulani inakujaga, yani kuna magugu fulani yanaitwa mabati huko kwetu kijijini, sijui kama nikiongea hivyo mnanielewa. Ni kitu ambacho kinaharibu hizo mbegu za nyanya, lakini ukitaka kukitoa wakati hizo mbegu zinakuwa, ni lazima na nyanya ziharibike. Kwa hiyo huwa wanasubiri mpaka the right time ndo anaziseparate wakati wa kupanda, na ndo nimefananisha na hiyo kitu ambacho anaongelea Yesu pia. Ila kitu kingine ambacho huwa kilikuwa kinani frustrate, unajua katika tunapenda kumsaidia Mungu, kuna mstari ambao pia unanibariki nikiangalia hivyo anavyosema kwamba tusiwa separate, wakae wabaya wako humo humo, wazuri wako humo humo mpaka siku ya mwisho. Nafikiri hiyo endo mwisho anayoongelea ndio hiyo rapture. Tunasema rapture ikija kanisa litanyakuliwa. Unaweza ukaangalia hapo separation itakapokuwa. Ni Mungu mwenyewe anafanya hii kazi, sio kazi yetu. Na siku za nyuma nilikuwa mimi ilikuwa inani frustrate wakati nimeokoka mwanzoni. Nasema watu wana they can't they see Jesus is coming? Kwa nini wanachelewa? Kwa nini hawafanyi hivyo? Hizo ni hukumu. Lakini sisi tunatakiwa tufanye kazi zetu ambazo tumeitiwa, tunatakiwa tueneze Injili. Na mstari unaonibariki pia katika hili ni 1 Corinthians 3:6. Nasomaga huu mstari kila siku. Paul anatuambia kitu kizuri kwamba he planted, Apollo watered, lakini mtu anayeleta increase ni Mungu. Kwa hiyo hatuna haja ya kumsaidia Mungu. Ikifika saa yake atafanya kazi yake. Amina.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea dada.
Ya nitaanza verse 20, wameshaongelea nilichotaka kusema, lakini naongea tu point moja katika hii verse 29. Yesu alivyosema msing'oe, maana huenda mkang'oa magugu na ngano pia. Nafikiriaga kwamba kwenye jamii au kwenye kanisa, unajua saa ingine mara nyingi sana ni rahisi kuangalia kama alivyosema Vicky kwamba inakuwa kama ni rahisi sana kuangalia dhambi za nje, unakuwaga na hizi hata hizi niseme ni kama miongozo ya kanisa whatever, kwamba huyu atengwe, huyu yani, ndio hata kama kuna neno linasema, lakini pengine nafikiria ni kuwa very careful, kwa sababu unaweza ukasikia ukatenga mtu ambaye kumbe moyoni ameenda ametubu mbele za Mungu, ametolewa kwa sababu tu ya dhambi ambazo zinaonekana nje. Lakini kingine nitaka kusema kingine kwenye mfano wa mbegu ya haradali ambayo mbegu yake ni ndogo sana, nadhani wote mnafahamu, iko nadhani kama mbegu ya mchicha au hii chia seeds kama mnazifahamu ni, au pengine nadhani ni ndogo sana, lakini ikiota, Yesu anasema kwamba hii mbegu ishaamini, hii mbegu ishaota kuwa itaota kuwa kubwa kuliko mimea yote, ikiwa kama mti, ikiwa kama mti. Hapa ndege wa angani pia wanakuja wanajenga viota katika hayo matawi kwenye hiyo miti baada ya hiyo mbegu kuota. Kwa hiyo tumia hapa nimeona kwamba ni mfano wa injili kukua, imani za watu kukua katika Ukristu, kanisa kukua, ila viota sasa vinaenda kujengwa kwenye huo ukuaji ya na viota hivyo kwenye ndege ni kama to me nimeona kama pia ni mfano wa adui, kwa sababu ndege wataingia humo na kuanza ku take your opportunity ya kula, na inaweza ikapotosha pia nani jamii ya Ukristo. Na pengine pia naweza nikaichukulia pia viota pia ni wale mtu anakuwa Mkristo lakini anakuwa sio Mkristo, anakuwa ni mwovu, ni mtu wa upande wa pili, lakini anaingia kwenye kivuli cha Kristo. Kwa hiyo ni kama anakuwa kama kiota. Huo tu mchango wangu. Mungu awabariki.
Dada Jen.
Amen.
Karibu dada Jen. Dada Jen.
Bwana asifiwe wapendwa.
Amina.
Samani kidogo, mimi nitaomba samani kwa sababu pointi zangu ziko shagalabagala kidogo, lakini naona I hope zitaeleweka. Nitaongelea katika hichi kitu mimi leo nilichojifunza mimi, yani nimeona imegawanyika katika, yani sisi, nikisema sisi ni kama hapa tulipo sisi, hapa tuko kwenye Bible study, tuko yani na kila mtu ana kanisa lake anakokwenda, umeona, japokuwa wote ni Wakristo. Alafu vile vile nitaongelea kanisa, nikisema sisi individual kama tukiwa majumbani na kanisa kwa ujumla. Kwanza kabisa nitaanza pale aliposema kama mimi ni mwana wa Adam, na tunajua kabisa kama mwanzo kabisa kulikuwa kuna Adamu mwenyewe ambaye alikuwa alihasi, lakini kuja Yesu alivyokuja kwa amekuja kutoa zile dhambi zote, this one we know. Alafu kingine tena kuna kitu nimejifunza anaposema wakaja wakapanda, yule alikuwa yani wakaja kupanda magugu, yani pale anaongelea yule shetani. Sasa nachukuliaje haya magugu alikuja kupanda kwenye lile shamba? Najichukulia sisi kama sisi, na inaweza ikawa naposema sisi individually kama hapa tulipokutana, na ningeanza nikaongelea kanisa, kuna tusema walipolala, yani kulala hapa mimi nimechukulia hawakulala ule usingizi. Kulala ni ile hali ya mtu, inaweza ikawa kulala usingizi ikambidata, lakini sasa mimi nakuja katika revelation nyingine kwamba Kumelala, hii umelala kwamba umepunguza maombi, umeacha neno, umeacha matamshi. Umeona eh? Naposema hivyo namaanisha nini? Kwamba tunajua sisi kama silaha zetu yani kubwa zaidi ya kupambana na huyo adui ni maombi, neno na matamshi. Kwa sababu Mungu aliumba kwa kutamka, hata sisi wenyewe tunajitamkia, sitokuwa mkia, mimi ni kichwa, sitokopeshwa bali sitokopa bali nitakopesha. Haya ni matamshi. Kwa hiyo kuna muda mwingine tunaacha kabisa, tunatoka kabisa. Sometimes kuna watu tofauti tofauti, kuna mwingine yani busy, shetani naye ana njia zake kukutoa kwa ubize. Kuna mwingine amekutana na majaribu mpaka yani akaona you know what, na Mungu yani hayupo, amekata tamaa. Kuna sababu ni nyingi tu, kama vile pale Rebeka alipokuwa anasema kwamba alikuwa anamwambia Joy bora nife, na Joy anamwambia kwamba kazi ya Bwana hujaimaliza. Sometimes we go through katika hayo maisha. Kwa hiyo huyu adui tunaposema alikuja kupanda ni katika hizi sehemu tatu: neno, maombi na matamshi. Sasa hivi vyote viko kwenye kanisa. Kwa mfano nikisema na kwa nini naongelea taka kwenye kanisa, utakuta siku hizi kuna waumini hataki kusoma neno, hataki kujitamkia, hataki maombi. Yeye anachokwambia kuna nabii, I'm sorry kama I'm sorry, yani siongelei kwamba kwa kumkwaza mtu, I'm just saying like hivi vitu vina happen kwa sababu Bible tunajua ni ina historia, ilifanyika, inafanyika na itaendelea kufanyika. Mazuri yalikuwepo na mabaya yalikuwepo, lakini vyote viliwekwa kwamba sisi tujifunze. Sasa unakuta sisi kuna sisi wa Kristo hatutaki kusoma neno. Umepata tatizo, nabii, kwa nabii naenda kwa nabii, anakutamkia neno, nabii anakuambia na neno, shika mstari huu, ondoka nao na kuombea, ameondoka. Yaani ameondoka pale, nabii ndo kampa neno, nabii ndo kamuombea, nabii kamuombea, kamtamkia neno, unaona, na kampa na neno la Mungu. Hapa mimi ndo naona sehemu kubwa sana katika hii kwenye magugu. Alafu kuna swala lingine tena na katika ulimwengu wa roho. Jamani, sijui kama kuna ingine ilinitokea hiyo kitu kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu kuna siku moja nilikuwa namuuliza rafiki yangu, namwambiaje, unaposema kuvuka, kwa sababu kwenye wokovu kila mtu ana situation aliyoipitia. Kuna mwingine yani kwamba uokovu kwa toka ya yeye na wazazi, alafu kuna wengine kwamba tumeokoka wakati tumepigwa mitama, alafu kwa ndani unakutana kuna madhabahu mengine. Kwa hiyo mtu anakuambia kuna hali ya kuvuka. Mimi kwa mtu akiniambia unavuka sielewi, lakini mtu akaniambia wewe nenda omba omba, Mungu ataongea na wewe kwenye ndoto, utakuwa unajiona uko wapi na utagundua siri zote zinasababisha hivi vitu ni nini. Umeona? Sasa kuna siku moja nikawa nimeota mtu amenipiga bomba. Umenielewa? Huku usoni simuoni, kanipiga bomba kwenye paja. Alafu natoka hivi nakuta mume wangu kama anijui, alafu yule mtu kaondoka na nani. Nikampigia simu rafiki yangu ambaye tunaomba naye, akaniambia huo ni ulimwengu wa giza, bado bado uko vitani. Umenielewa? Omba sana. Kwa hiyo hata kwenye magugu mengine kwenye ndoto yani yanawekwa. Na hata wengine mtu unakwamba kwamba sasa uliona kama kuna nyingine shetani anapanda na kuna nyingine Mungu anakualeti. Umeona? Hiyo kwenye huyo mimi ambao nimepata katika mafunuo hayo. Na kingine tena, Yesu alivyokuwa anatoa hii mifano ya kidunia, ndani hii maisha tunaishi ya kidunia kuna siri za Mungu. Ni hivi hivi vitu ambavyo tunaenda vilivyopo hapa hapa duniani ndivyo hivyo hivyo ndani yake kuna siri za Mungu. Jamani, ngoja mimi nimwachie mtu mwingine aongee, baadaye kama tutapata chance I'll come back. Haya, barikiwa wapendwa.
Amina Jane, amen.
Nina, asante.
Amina. Karibu dada Ayua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mi siko mbali sana na waliotangulia kuongea, ila mi hapa kwenye masuala ya magugu nachukulia mfano labda kama kanisani, labda ukuta anaweza kawa labda ni familia, labda baba na watoto kama watano na mama, labda ukuta baba labda ndo gugu sasa, lakini watoto wako vyema, lakini wako kanisani. Kwa hiyo ukuta kama labda kama mchungaji akisema anamfukuza baba kwa sababu labda ni gugu, kwa sababu tabia zake haziendani na Ukristo. Kwa hiyo ukuta kama akimfukuza, na maana familia nzima wataacha wokovu, itabidi waondoke pale kanisani. Labda ukuta wengine labda ni magugu kanisani, lakini wana influence. Kwa labda ukuta wengine wanakuja kanisani kwa sababu ya huyo mtu. Unaweza kukuta labda mtu ni gugu, lakini labda ni mwimbaji mzuri sana. Kwa hiyo kuta labda akisimama akaimba watu wanabarikiwa. Kwa hiyo kuta watu wanavutiwa na wanaendelea kuendelea kwenye wokovu kwa sababu ya huyo mtu japo ni gugu. Pia nitaka kuzungumzia labda kwenye maisha ya kawaida kama gugu. Mfano Mungu aliwaambia wana wa Israeli kwamba hatawaondosha maadui zao wote ili wenyewe waendelee kujifunza kupigana vita. Na pia hata tunaona labda kama nani Mtume Paulo pia alikuwa na mwiba katika mwili wake. Kwa kuta hilo mimi naichukulia kama ni gugu ambalo lilikuwa linamkumbusha kabisa kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ili asisahau. Wakati mwingine hata kwenye maisha kama hatuna changamoto, kwa hiyo mimi gugu naichukulia kama changamoto kwenye maisha. Hizo changamoto tunazokuwa nazo zinatufanya labda tumtafute Mungu zaidi, zinatufanya labda tunyenyekee, zinatufanya labda kiburi kiondoke kwenye maisha. Asante.
Amen.
Moderator, naomba kuongeza pointi moja, naona uko kimya.
Ya, ndio nilikuwa nataka kusema hapo kabla huja naomba uongeze hiyo point alafu na mimi niseme kitu.
Ehe.
Karibu.
Ehe. Ya, kwanza nakubaliana na Sister Jane hiyo ya kusema kwamba wakati tunalala, kiukweli physically when tunapolala shetani huwa anapanda magugu, na sisi kama wana wa Mungu tunatakiwa tuwe waangalifu sana, yani tusidharau ndoto zetu, kwa sababu shetani huwa anatumia yani ukiona kitu chochote kimetokea kwenye maisha yako, neno la Mungu linatuambia kwamba Mungu huwajulisha wanani. Yani kwa mfano niseme ugonjwa ukiuona leo, shetani aliupanda miaka 7 iliyopita na ameupanda usingizini. Unaweza kuwa umeota kitu, umeota umechomwa sindano, umeota unafanya mapenzi na mwanaume au mwanamke, umeota sijui unafanya nini. All those things zina imply kwamba kuna kitu kimefanywa. Au unaweza kuota unakimbia, unakimbizwa, unaogopa, hofu inapandwa kwenye mwili. Yaani chochote unachokiona wewe in your waking day kilipandwa usiku wakati umelala. Umeona? Kwa hiyo sisi naomba Mungu atusaidie sana, ambao mimi najua kuna watu hata kanisani kwetu wanasema, mimi ndoto siamini bwana, mimi Mungu anaongea na mimi kwenye neno. Huo ni upotoshaji wa neno la Mungu, kwa sababu from Genesis to Revelation Mungu anaongea na watu kwenye ndoto na kwenye maono. Kwa hiyo tuwe very keen, if you are not dreaming, be careful, kwa sababu hapo shetani ameshakuwa anaiba ndoto zako, anakufanyia kitu alafu anakusahaulisha. Kwa wewe kama Mkristo ukiamka asubuhi ukaona leo mbona sikumbuki, mwambie Roho Mtakatifu, naomba unikumbushe niliota nini, kwa sababu mara nyingi unaposahaulishwa ni pale ambapo kuna kitu cha maana ambacho kinakuja ku affect your life in future. Hiyo ni mojawapo. Lakini ya mwisho naomba mpaka mstari wa 43 please. Mstari wa 43 dada Kanana. Ya, mstari wa 43 nimeupenda, unasema hivi: ndipo wenye haki watang'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Mwenye nia ya mwenye nini? Mwenye nia ya kusikia na asikie. Huo mstari unanikumbusha kwenye Daniel 11, watu wengi wanaupenda mstari wa 32. Neno la Mungu linasema, na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu, ambayo nadhani in English inasema they will watang'aa kama taa, yani direct translation ya Kiswahili kutoka kwenye version ya King James. Kwa hiyo hapa tunaona tena Yesu akinania akituzungumzia kwamba sisi ambao tunamjua Mungu katika kipindi kama hichi ambacho adui anapanda manani, sisi tunatakiwa tuendelee kung'aa kama jua, hatutakiwi kufifia. Lakini hapa kwenye huu mstari unatuelezea kuhusu uhodari. Ya uhodari haupewi, huwezi kumwomba Mungu nipe uhodari. Unatakiwa uwe hodari wewe mwenyewe, kama Sister Jane naye ameongelea hiyo, katika kuomba, katika kusoma neno, katika kutenda neno, uwe hodari. Ukiona tu kwamba mbona uhodari wangu umeinani, jua kuna kitu kimekwisha fanyika katika ulimwengu wa roho. Sasa unatakiwa upambane nao. Amen. Mungu awabariki sana.
Yeah. Samahani kama dakika 30 mstari wa 30 mimi kidogo afu nikuachie dada nani, dada Lazia. Nataka nimalizie tu hiyo kama utojali. Maana wewe ni Asante, barikiwe.
Endelea, endelea, endelea.
Alafu jamani, mimi katika mstari wa 30 alivyosema hivi, viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno, na wakati wa mavuno nitawaambia mavuno ya kusanyeni kwanza na kwanza alafu magugu myafunge hivyo. Anyway, I don't wanna finish. Ndio hiyo kwamba alikuwa anaongelea kwamba yani msiharibu, yani kwamba mkianza kutoa yani magugu na nini, mtaanza kutoa na vitu vingine, yani mtatoa na mazao. Sasa hii kuna kitu kimoja hii kwamba kwenye yani kwamba mimi nitaongelea mimi mwenyewe, ilikuwa inanipa shida mwanzo wa wokovu au kipindi watu wananiambia niokoke. I used to see like, okay, that is a church. Kama is church they know God. Kwa nini wanakuwa hivi, wana behave this, wanaongea haya, wanafanya yale?
Umeona, yalikuwa hata kwenye magroup, yani kwamba nilikuwa very careful and I don't want to be very kwenda kwenye magrupu. Nilikuwa naona hawa walikuwa, lakini mbona wana mambo mengi. Lakini sasa nilivyojua kujua uokovu, nikaja kujua uokovu ni neema, kwamba tuna tabia zetu za asili, kuna nguvu za asili ya madhabahu, they just yanakuforce kwamba zini kwa hivyo, au kunywa pombe au fanya vile, hizo dhambi za asili, acha zile dhambi zetu zile ambazo ukasema naomba toba kesho naacha, lakini nikakuta bado watu wanavutana kuacha zile kitu. Najua kwamba kuna ulimwengu mwingine ambao una ile dhambi za asili. Kwa hiyo sasa haimaanishi kwamba ukiwa kanisani zile dhambi za asili zinaendelea kutoka kwa toba na kuendelea kuomba kama tulivyosema, kwa maombi na neno na kujitamkia. Kwa hiyo it is a process. Kwa hiyo hii hapa kwamba imetuweka katika hali ile ya kwamba kufanya nini ya kutojaji, kwamba kwenye kanisa au kwenye mkusanyiko wa watu tutakuwa na magugu na tutakuwa na mavuno mazuri. Kwa hiyo ile kazi ya mavuno na magugu, hebu tumwachie Mungu. Tusiwe wazuri wa kupoint, tusiwe wazuri, yani wazuri wa kuanza sasa kujitenga. Umeelewa kwamba yule fulani ni hivi na hivi. Kuna kitu kimoja dada Viki, kuna yani si wiki za I can't remember, alikuwa sana anaongea hii kitu, lakini alikuwa juu kama is like yani she was talking to me kwamba tunavyoenda makanisani kuna watu wengine tuwachukulie jinsi walivyo. Yaani kuna wengine tuko makanisani unaweza kukuta mtu ana hasira, yani ndo msengenyaji, yani yeye ndo mgombanishi, yani yeye mtu wa fitna. Kwa hiyo sasa tunapokuwa katika mazingira kama yale, tunajua tu kwamba hapa inabidi tuchukuliane, kwa sababu unajua kwamba siku ya mwisho hii ni kazi ya Yesu mwenyewe. Atakapokuja kulichukua kanisa lake, yeye ndo atajua magugu ni yepi na mavuno ni yepi. Lakini vile vile inatukumbusha ni jukumu letu kuendelea kuwaombea wenzetu au tuombeane sisi kwa sisi, kwa sababu hakuna mkamilifu. And that's why every day tuna kneel down kwa toba, asubuhi, mchana, usiku, jioni, muda wowote when you feel kama no, nafsi yangu haina amani, mpaka niende kwa toba niweze kupata ile amani. Alafu hili neno la magugu au na mavuno yako ndani kwenye ndoa hipo, utajua hapa ni magugu tayari, yule mtu kashakuja kupanda kwa watoto, magugu yapo. And kwenye biashara so many things is going around. Ni haya magugu ambayo tutakuwa tuna, yani tunapoona vitu vimekaa vibaya tunajua tayari muovu kashaingia kupanda vitu vyake, and we know yani weapons gani ya kuweza kumtoa. Jamani, barikiwe.
Amina.
Amen. Wow, powerful. Yani points nzuri kweli kabisa.
Amen.
Na mimi naomba niongeze tu kidogo hapo hapo alipoishia dada Jen alivyosema kwamba kuna hao watu kanisani ambao ni watu ambao wako very challenging. Ni kweli kanisani ndio kuna ngano na kuna magugu, na hao watu ambao wako very challenging, ndio maana unakuta Yesu alisema acheni ngano na magugu zikuwe pamoja, kwa sababu pia sisi hata tunapookoka tunakuwa ni work in progress, kwa sababu unapookoka ni kama vile picha inavyopigwa. Zamani mnakumbuka zile picha zile, unapigwa negative, alafu unapelekwa nani kwenye kusafisha picha. Kwa hivyo anaweka chemicals mpaka picha inatoka. Kwa hivyo na sisi tunapookoka tunakuwa hivyo hivyo, tunakuwa yani ni work in progress. Kwa hivyo ndio maana Yesu akasema yani magugu na ngano zikuwe pamoja, kwamba Yesu ameamua zikae pamoja, kwa sababu saa zingine kama alivyosema dada Victoria, sio rahisi sana uweze kujua. Kwa mfano magugu mengine yanafanana kabisa na ngano. Kwa kipindi hicho alivyokuwa anaongelea hii parable ni kwamba ngano zilikuwa almost zinafanana. Kwa hivyo sometimes unaweza ukang'oa ngano ukang'oa na magugu. Kwa hivyo na sisi pia ni work in progress katika maisha, kwamba God is working kuweza kutuperfect pia. Kwa hivyo magugu yamewekwa mle ndani kama alivyosema mlivyosema, ni kwamba yana compete for nutrients, na yanavyo compete na sisi pia hao wao wabaya walioko huko kanisani nao wana compete for the same things, lakini sisi tumewekwa pale ili Mungu aweze kutunoa, kwa sababu sisi tunapaswa kuwa ni dhahabu safi. Kwa hivyo Mungu ametuacha tukae na magugu ili na sisi tuweze kujifunza. Sisi wenyewe tunajua kweli maadui zetu wanatusaidia kweli kuweza kujifunza vitu vingi. Ndio maana mtu mmoja akasema tunamshukuru Mungu kwa ajili ya landlords. Ukiwa na landlord anakutesa na kunyanyasa, yaani kila mtu atahakikisha kwamba amejenga nyumba nzuri. Kwa hivyo nao watu wanakuwepo, wanatuchallenge sisi kama Wakristo kuweza kuona kwamba je, maisha yako yamekaa vizuri. Kuna vitu vingine ambavyo tunajifunza pia kutoka kwao. Kwa hivyo Mungu ametuweka na wao ili aweze kutupurify, aweze kutuchallenge, tutakuwa persecuted, lakini yote hayo ni katika kukua na kucompete ili tuwe ni watu Bora zaidi. Kwa hivyo mimi na kingine pia ninachojifunza ni kwamba ni vizuri tuokoke twende mbinguni, lakini still kuna kazi ya kufanya duniani. Ndio maana Mungu ametuacha, anajua kabisa kwamba kuna changamoto zinakuja, kuna hayo magugu yatakompete, yatatuzonga kabisa. Yaani unakuta sometimes yani magugu gugu limekuwa kweli lina afya hata kuliko ngano yenyewe. Ni kwa sababu gani? Mungu mwenyewe, safari ya mbinguni sio safari rahisi, lakini ndio pale Bible inasema kwamba duniani jipeni, duniani kuna dhiki, lakini jipeni moyo, mmeushinda ulimwengu. Kwa hivyo ntopia yote aliyosema ni kwamba tuendelee kumtafuta Mungu, tusikubali kuzongwa na tusikubali kwamba adui aweze kupanda vitu vibaya katika mioyo yetu. Kila siku tujiangalie, tujisafishe, tuendelee. Mungu awabariki sana na kukaribisha dada Kanana.
Asante, Mungu awabariki sana. Nashukuru kwa your sharing. Nimejifunza mengi sana kutoka kwenye mafundisho haya. Basi nitaendelea na mimi kuongezea mawili matatu ambayo niona Bwana ametujalia siku ya leo, ili tuweze kuona katika yale mimi niliyojifunza, nimejifunza nini. Kwanza nitaanza kuangalia hii mfano wa magugu wenyewe kuanzia ile mstari wa 24 mpaka wa 28. Ukiangalia hapa nadhani wote tumesha usoma na kuelewa huo mfano ambao anasema ufalme wa Mungu unafananishwa na mtu yule aliyepanda mbegu nzuri katika shamba lake, lakini watu walipokuwa wamelala, na watu wengi mmeongelea hii, watu walipokuwa wamelala adui akaja akapanda magugu. Sasa mpaka Yesu atakaporudi ufalme wa Mungu utakuwaje? Ndio tunataka kuonyesha sasa hapa katika huu mstari anavyoongelea. Yani anasema kwamba magugu na watu wazuri na magugu ambao ni watu waovu watakaa pamoja, wataishi pamoja katika ufalme wa mbinguni. I'm thinking ameongelea ulimwenguni, nadhani ameongelea hiyo nani Rebecca, sio tu kanisani, hata ulimwenguni, kama nadhani ameelezea vizuri Sister Jane, kwa even our individual lives. Kuna magugu in all places that we are, kwa sababu yule adui lazima, kama alivyosema nadhani Sister Rebecca aliongea, ukiwa na neno tu tayari adui anataka kulichezea lile neno. Umeona? Sasa tukiangalia hata kama katika maelezo yake ya ule mstari wa 38 39, ile shambani ndio ulimwenguni, na mbegu nzuri ndio wana wa ufalme, na magugu ni wale wana waovu, wale wa yule shetani ambaye amepanda hao maovu. Sasa ukija kuangalia magugu ni nini, nadhani wangu wameielezea tu, nitaigusia haraka haraka tu. Yani ni mmea, of course watu wanaujua, ni mmea ambao una mara nyingi unaota, yani unaweza ukapata magugu hata kwenye pavements, nyumbani kwako, unaona zinaotaota, ziko za aina nyingi magugu, umeona. Kwa hiyo magugu wote na kusababisha madhara mengi sana katika mimea au katika mazao, na hasara yake inaweza ikawa hata 100%, yani ikaiteketeza kabisa ule mmea. Sasa magugu huzuia ukuaji na maendeleo ya mazao yanapokuwa shambani. Yana uwezo wa kushindana na vile virutubisho zaidi hata ile mimea yenyewe. Ina uwezo wa kuchukua mwanga, ina uwezo wa kuchukua maji kwa nguvu zaidi hata ya ile mmea mwenyewe, ile au ile zao ambalo limepandwa kama ngano. Husababisha mazao kuwa dhaifu na kupoteza ule uwezo wa kuweza kujitengenezea chakula ile kuweza kukua. Mara nyingi ndio unaona namna hiyo, na tunaambiwa kwamba magugu wanahifadhi wadudu au wanyama ambao baadaye hushambulia hayo mazao. Umeona? Alafu wanasema pia kuna inahifadhi vimelea vya magonjwa ambavyo baadaye huweza kuathiri mazao pia. Kuna mambo mengi tu ukitaka kuangalia, yani ukitaka kigugo kuhusiana na magugu, utaona kwamba magugu kweli is a problem, is a big problem. Na ndio maana imetumika hapa vizuri kuelezea kwamba magugu ukiwa nayo unapata there's a challenge, yani you have to be aware of it. Sasa mfano wa magugu ni kwa kweli huu mfano ni maendelezo tu ya ule mfano wa mpanzi, especially ile sehemu ya tatu na ya nne ambayo tuliona ile ya mawe, so ile ya sio ya mawe, ile nyingine inayofuata ambayo ni ya thorns, ile miba, ile ya miba na ile ya matunda. Ni mwendelezo huo. Sasa anaelezea vizuri, anaifafanua vizuri kuhusiana sasa kwa nini katika hao ambao Kwa nini katika hao wasioelewa neno hawazai matunda. Anaielezea zaidi, the secret behind it ni magugu. Ndio maana mara nyingi watu wanashindwa kuzaa matunda. Kwa hiyo ana more or less ana break down in further kutoka kwenye ile mfano wa mpanzi tuliouona last week. Taenda mbele, this allows me. Okay. So kwenye mfano wa mpanzi tunaona kwamba alitumia neno or word kama mbegu, wakati kwenye mfano huu wa magugu anatumia watoto, watoto ambao ukiangalia kuna some sort of relationship, yani kutoka kwenye mbegu ambao ni neno, ukija kusoma kwenye ile Yohana 1 kwanza mpaka ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 14, utaona kwamba Yesu ambaye ni neno, alikuwa neno. Sasa Yesu huyo huyo ukisoma kwenye hii mstari wa 12 unaona anasema, lakini baadhi ya watu walimkubali wakamwamini na akawapa haki ya kuwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo kuna link between kwa nini anatumia neno this time, anatumia watoto this time round, is because neno likisha kuingia then you are part of the neno. Umeona kama umepata na wewe unazaa neno, if you see what I mean. Kwa hiyo ndio maana hapa anautumia huu mstari. Tutaona katika hii mifano yote hii mitatu ambayo nimeongelea, yote they all linked because anaongelea the same issue. Umeona katika mstari wa 29 mpaka 30 ambao unasema ile ambayo ya kutokung'oa magugu, acheni kila kitu kikue. Nilikuwa naangalia hii nikaona kuna hatua tatu za msingi. Kwanza kuna kupanda, kuna kukua na kuna kuvunwa. Lakini unaweza of course ukai break down hizi processes, isipokuwa mimi nimeangalia katika high, the top level kwamba kuna hivyo vitu ambavyo vya kuangalia. Sasa katika kukua, tunaambiwa aina ya magugu ambayo yanaitwa Darnel ambayo ilikuwa inapatikana sana huko Israel, ambapo wakati huo ilikuwa inafanana exactly the same, kama ikiwa imepandwa huwezi kujua kwamba hii ni ngano au hii ni magugu. Umeona, yani kabisa zinafanana. Kwa hiyo wanasema hata mizizi yake, yani ikiota hii inaikwenda inaizungukia ile mizizi ya ngano. Kwa hiyo sasa kuja kutoa hii, ndio maana huyu bwana shamba anasema kwamba achieni kwanza, kwa sababu ukitoa either unaweza ukang'oa ngano au kama usio kung'oa utaziharibu, kama alivyosema Victoria, nyanya kwa mfano, nyanya unataka kuzitoa unaharibu, unaona zinaweza zisiendelee. Kwa hiyo wakati wa kuvuna ndio wakati sahihi ambao anasema kwamba mbegu zinatoka. Unaona sasa kuna matunda labda kwenye hiyo mbegu ya ngano, then unatofautisha, then you have a chance to tell kwamba hii ni gugu au hii ni ngano yenyewe. Sasa yule mwenye shamba hataki kupoteza uzalishaji wa mbegu zake nzuri kwa kung'oa magugu mapema, na ndio maana unaona anaachilia kila kitu kiote, lakini kwa ukweli ni vigumu kama kwa maisha. Kwa mfano ule mfano aliotoa, kuna mtu amecontribute mstari mmoja hapo, ambao mfano mmoja wa mtu wa kanisani, yale singers wa kanisani, unakuta huyo singer anajulikana is popular na kuna followers wengi sasa, lakini mchungaji anaweza akajua kabisa kwamba huyu mtu ni gugu, na mchungaji anaweza akataka kumtoa yule mtu, lakini akimtoa yule mtu kuna followers, na wale followers wanaweza wakawa hawajakuwa kiroho, hawaelewi mambo. Kwa hiyo unaweza wale followers nao wakamfuata yule mtu, kwa sababu wakawa wanajua kwamba huyu mchungaji ana tatizo, kwa sababu kwa nini anamtoa huyu mtu, labda huyo mwimbaji huyo maarufu ana contribute pale kanisani, anawasaidia watu, anatoa misaada, anafanya vitu vizuri ambavyo vinaonekana huyu kweli ni part of us, lakini ukweli deep down hiyo ni gugu aliyepandwa na shetani. Tunaambiwa kabisa kwamba kuna watu wengine specifically wamekuwa planted for that purpose. Kwa hiyo unaweza ukawa unafikiria wote mko pamoja, kumbe mwenzako yule pale ni sio mtu, ni kitu kingine kimewekwa pale. Kuna watu wanatembea na vitu ndani yao ambavyo adui ameviweka ili kuvuruga kazi ya Mungu. Kwa hiyo inahitaji sana Roho Mtakatifu na hekima ili uweze kujua wakati sahihi, uweze kujua huyu ni nani, kwa sababu pia lazima umjue huyo mtu kama ni gugu au not, kwa sababu they all look the same. Umeona?
Na furahi sana ulivyosema Jane kuhusiana na maombi, kukazana na sio tu kuomba, neno lenyewe na kutamka vitu hivyo umevisema ni muhimu sana, yani vinatujenga kutaka kuweza kutokuachilia magugu yakasimama. Umeona, kwa sababu mwisho wa siku shetani hana uwezo juu ya neno la Mungu. Neno la Mungu lina nguvu zaidi. Unaona, so ukisimama nalo eventually, kama kuna gugu mwisho wake tu, kama kweli amekuwa planted. Yani tusiongelee sana, siongelee sana wale watu ambao for sure labda tu ni gugu kwa sababu maisha yake hayajawa sawa, bado they still learning. Lakini kuna wale magugu ambao kweli wamewekwa mle ndani kwa ajili ya ile kazi ya kuvuruga. Sasa wale magugu wa aina hii kutoka kwao ndio kwa hilo neno ambalo unalo ndani la kusema, neno la kuomba, neno la kusoma neno la Mungu. Mwisho wa siku vyote Mungu ana mpango. Mwisho wa siku Mungu ana mpango, ana mpango mzuri wa kuweza kuteketeza, kama mlivyosema wote kwamba hii ni kazi ya Bwana, hatuwezi kujichanganya. Nakumbuka hata mimi Victoria, kuna wakati nilikuwa niko kanisani nashangaa watu mbona they are not serious, eh? Nilikuwa nafikiria watu they are not serious, kwa nini wanafanya vitu kama hivi? Lakini ukweli ndio hayo, lazima tumwachie Mungu kujaja, tuwezi kujua, kila mtu yuko pale at a different stage of their life. Mungu anafanya kazi, na ndio maana hang'oi wote kwanza. Angeng'oa, kuna wengine bado they are still growing. Kwa hiyo and then tunaangalia mfano mwingine, ni mfano huu wa haradali. Again nimeuelezea vizuri kweli. Haradali ambao ni mbegu ile inasema mustard seed, mbegu ndogo. Wakati huo ilikuwa inasemekana kama ni mbegu ndogo, lakini sasa hivi wanasema kwamba kuna mbegu zingine ambazo ni ndogo zaidi ya hii haradali. Wanasema ni mfano watu wengi ambao hawa wanapenda kunani ku critic, wanapenda sana kuelezea the Bible is fake. Hata hiyo wanasema nani haradali ni ndogo, but it's not ndogo, kuna vingine ambavyo ni vidogo zaidi. But the truth is at that time wanasema, nilivyokuwa nasoma kwamba that time, wakati huo ile mbegu ilikuwa kwanza ni kweli ni very small, ndogo ndogo, mbegu ndogo. Kukua kwa ufalme wa Mungu kutoka kwenye chanzo kidogo tunauona sasa hapo kutokana na hii haradali. Unaona kwamba huu mmea ambao ni mdogo lakini unastawi, unakuwa mkubwa, unakuwa na majani makubwa mpaka unaachia nafasi ya wanyama na vitu kukaa juu yake. Kwa hiyo tunaona kuna kukua kwa aina hiyo kutoka kwenye kitu kidogo kwenda kugrow. Of course the growth is not always good, kwa sababu kuna challenges hizo tunaona wanakuja, kama tumeambiwa hapa nani, shetani anatumia njia zake. Ndio sasa tunaambiwa mambo ya ndege. Ndege ukiangalia kwenye reference nyingi kwenye Bible tunaambiwa kwamba ndege, usually ndege ni agent wa shetani ambao anawatumia. Kwa hiyo wanakuja pale tukuvuruga. Kwa hiyo kunaweza kukakua ndio, na kama unaona kanisa lilivyokuwa, kwa mfano kanisa ukiliangalia sasa kanisa na tangu lilivyotoka wakati ule wa mwanzo, it's different altogether. Kuna good and bad. Ukiangalia kuna madhehebu mengi, magugu yako aina nyingi, na tunaona kabisa kwamba kanisa linakuwa kiasi kwamba yani ukuaji wake kwa kweli, yani sidhani kama kinapita. Wakiangalia sasa hizi wanaweza wakakumbuka kwamba ndivyo walivyofikiria itakuwa, lakini Yesu alishatabiri kwamba this is what is going to happen. Alisema kwamba kanisa litakuwa ndio, lakini katika kukua kwake litakuwa hand in hand na hizo challenges ambazo tunaziona kama ndege kutua, ambao nao ni waharibifu. Mfano mwingine ni ule wa chachu. Mfano ule wa chachu ambao unatoka katika ile Mathayo 13 mstari wa 33. Hiyo chachu ni mwendelezo wa gain wa magugu. Ukiangalia vizuri, chachu au yeast ambayo mara nyingi it makes itself known, it starts to reproduce and spread. Nimeongelea hapo. Kwa hiyo mstari unasema hivi, ufalme wa mbinguni unafanana na chachu ambayo mwanamke alichukua akaichanganya katika vipimo vitatu vya unga mpaka wote ukaumuka. Sasa chachu huwa ina symbolize dhambi. To be honest with you, katika hii somo la chachu nimejifunza mimi, nilikuwa naangalia tofauti sana na nilivyoona nilivyokuwa nasoma this time round.
Kwamba chachu ni dhambi. Anasema kwenye Agano la Kale, wakati wa sherehe Jews, watu wa Israel walikuwa wanaambiwa wasitumie chachu aina yoyote. In fact, kama kulikuwa na chachu inabidi wasafishe kila kitu, watoe kila kitu, yani tulikuwa tunaambiwa. Unaona, afu Agano la Pili pia kuna references ambazo pia zinaongelea kuhusu chachu. Kama ile reference ya Marko 8:15 anasema awaagiza wakasema, angalieni, jihadharini na chachu ya Mafarisayo na chachu ya Herode. Again, chachu ni kitu cha kuangalia, yani tunaona tena ufalme wa mbinguni unachanganyika na uovu au dhambi. Chachu ni dhambi kwa ujumla, ukitaka kuiangalia katika hii angle. Sasa hii angle ina penetrate, ina permeate, inaingia na kufanya ubadhirifu katika ufalme wa Mungu. Na haya mambo tunayaona hata sasa, yani ukiona mambo mengi ambayo yanatendeka ambayo sio sawa na sio sahihi katika maisha yetu. Kwa hiyo chachu iko pale kuvuruga, iko pale part and parcel, kama Bwana anavyotuambia kutuon kwamba katika huu ufalme wa Mungu, katika mnavyojitayarisha, be aware, kutakuwa na vitu kama hivi. Watu wengine huwa wanapenda kuiangalia hii chachu kama uwezo wa kukua kama kanisa, as a positive thinking, another school of thought, kwamba yani chachu nayo inaweza ikatumika kwa upande huo, lakini nimesoma baadhi ya watu wengi wana suggest sana kwenda kwenye kwamba chachu ukilinganisha na jinsi Agano la Kale linavyosema na Agano Jipya, yani ni kitu ambacho sio kizuri, yani kinavuruga. Alafu ukitaka pia kuelewa kwamba yani is relating with the other parables, unajua kabisa kwamba anaongelea then kwamba hichi sio kitu kizuri, anatupa warning. Ndio maana anatupa hii mifano kwamba what will happen before he comes back. Anawaambia wanafunzi wake wategemee haya yote yatatokea. Mstari wa 34, 35 ni unabii. Nadhani tuliongelea sana last week kuhusiana na mambo ya unabii ambao tunaona kabisa kwamba Yesu aliongea kwa mifano baada ya kukataliwa na Waisraeli ambapo walikuwa wanakataa kwamba yeye sio Mesii. Alafu pia tunaona mifano ya watu kuwa na mioyo migumu, kutokuelewa ukweli wa kiroho. Yesu aliongea kwa mifano na watu wenye mioyo migumu, hawakutaka kujua ukweli kwa sababu walikuwa hawataki kujua maneno ya kiroho, na maneno ya kiroho yanahitaji spiritual understanding. Again ilikuwa ni ishara kama hivyo walivyokuwa wanasema, ni ishara kwamba huyu ndio yule Mesaya. Kwa hiyo mstari wa 34, 35 unaendelea tu kusisitiza kwamba Yesu aliamua kufanya kwa mifano. Kwa nini alifanya kwa mifano? Kulikuwa na utabiri ambao ulikuwa umesema kwamba itakuwa hivyo na hii itakuwa ni ishara, na hiyo ilikuwa ni ishara, but they missed it. Na kama hata sisi wengine pia saa zingine tuna miss vitu ingawa vimeandikwa. Basi mwisho nitatoa tu quick summary kwa sababu naona muda unakaribia kuisha. Na nasema kwamba mwisho nasema Mungu anapanda mbegu nzuri za watu wake kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, na adui naye anapanda, anamkopi copycat, yani anafanya vitu vilivyoko mbinguni, naye ana vitu vyake anafanya vya upande wake. Nadhani tuliongelea kuna wakati hata ufalme wa mbinguni ulivyo, na yeye shetani naye ana ufalme wake na mamlaka zake na ameupangilia, huko katika upangilifu. Kwa hiyo the same thing anakopi sasa, kama Mungu anapanda na yeye anapanda vitu vyake ndani, anapanda watu wake kwa ajili tu ya kuzoofisha. Adui anatafuta njia mbalimbali kuiba muda, talent tulizokuwa nazo, hazina, anataka kupunguza ule uzalishaji wetu. Umeona? Kwa sababu ukiweka hiyo nani, kwa mfano tukiziweka magugu, tunaona kabisa kwamba magugu, kama kuna mmea, magugu yanachukua kila kitu, ule mmea utakuwa dhaifu. Lakini Mungu ni mwaminifu, ingawa anajua kwamba mmea unaweza ukawa dhaifu, bado atausubirisha ule mmea mpaka siku yake ya mwisho, atauchukua. Adui hataweza kusitisha ukuaji wa kanisa. Ndio maana tunaona kwamba tunaona mifano ya haradali, tunaona mfano wa huu wa mwisho wa chachu, kwamba adui hawezi kustopisha kukua kwa kanisa, lakini kwa kweli anaweza akatustopisha sisi kwa ajili ya ukuaji wetu sisi binafsi, kama tulivyoongea kwamba hatusomi neno, hatuombi, haya mambo ambayo ni muhimu kwa ajili ya kukua kiroho na kuweza kumshinda yule adui. Kwa hiyo adui anaweza kweli akatufanya tukastopishwa. Bwana Yesu Anatuadharisha kwa ufalme wa Mungu utakuwa na sifa zipi kabla hajarudi. Ndio maana anatuambia shambani mwa Bwana kutakuwa na magugu na kutakuwa na mbegu nzuri, kutakuwa na Wakristo wazuri na kutakuwa na Wakristo katikati yetu ambao wamepandwa kwa ajili ya kazi tu ya kuvuruga. Umeona? Na tuambia pia tunaangalia ndege watajenga makao kama viota. Nadhani Sister Vicky aliongelea mambo ya viota. Watajenga kama viota au sijui ni palm, sikumbuki, pole. Watajenga viota kama sehemu katika ufalme wa mbingu. Kwa nao watakuwa wanavuruga utaratibu wa Mungu, kwa sababu nao wamo katika kuchochea kufanya vitu ambavyo shetani anafanya kwa ajili ya kutokutaka neno la Mungu liendelee mbele. Chachu kama dhambi pia itaongezeka na itaendelea, na tunaona hata sasa watu wanasema good, bad good, Watu wanasema mambo tunayoyaangalia sasa hivi yanayotendeka, mambo ya dhambi yataendeleka. Hiyo ni chachu, hiyo ni chachu ambayo inataka tu kurudisha nyuma kazi ya Bwana, lakini Bwana atasubiri mpaka itakapofika siku na ataweza kuamua katika ile anavyosema ata separate watu wake na haya ambao hawataki kumwamini na kuwachomelea mbali. Basi Mungu atusaidie, tunaomba Roho Mtakatifu atusaidie especially katika nyakati hizi, kwa sababu ni Roho Mtakatifu tu atakayetuwezesha kuyawezesha kujua haya yote mambo ya magugu ambao saa zingine wanafanana na wewe, anafanana na wewe mtu wa kanisa, mtu ambaye unaomba, lakini yeye yuko pale kwa nia nyingine kabisa. Ni Mungu tu ambaye anaweza kukuwezesha kugundua kwamba hii is not the right fellowship ambayo wewe unatakiwa uwepo. Umeona? Oh, Mungu atusaidie. Basi ningependa tu kuishia hapo na kukaribisha kama kuna maswali. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, asante dada Kanana.
Mm.
Kuna swali kabla hatujamaliza?
Mimi na nani tu hapa nataka nitie nyongeza tu.
Karibu.
Nyongeza okay, somo lote limejitosheleza kama vile dada Kanana alivyoendelea kujazilizia kwa mafunuo zaidi. Nitaka tu niishie tu na wenzangu hapa. Mimi kuna kitu kimoja waga kinanipaga moyo, kitu ambacho kinanipaga moyo pale naponaga hivi kwamba Yesu alimshinda shetani na akamnyang'anya zile funguo. Umeona? Kwa hiyo pamoja na mnyang'anya zile funguo, shetani bado hajatuacha. Kwa hiyo kama Yesu alimshinda shetani, Yesu hakumuua shetani, alimshinda tu. Kwa hiyo hata sisi inabidi tumshinde huyu shetani, japokuwa kwamba Yesu yeye tayari alinyang'anya zile funguo. Ndio haya tunaposema haya magugu. Magugu ni shetani ambaye anaendelea tu kupanda magonjwa, umeelewa eh? Kupanda mafarakano, umeona, kupanda watu mikosi, kupanda yani mambo mengi tu, vurugu, yani mambo mengi tunavyoyaona haya yote haya. People to be addicted with the drugs ni yeye, divorce ni yeye, watoto kutotii na vitu vingine ni yeye, magerezani watu wamejaa ni yeye. Kwa hiyo sasa tuendelee tu kujipa moyo, kwa sababu nikisemaga hilo neno kwamba Yesu alimshinda shetani, Yesu akumuua shetani, na shetani hajauawa. Shetani bado anazunguka zunguka kama alivyomwambia Mungu kwa Ayubu. Kwa hiyo bado tuko nayo sisi, tuendelee tu kusimama kwenye neno, kwenye maombi na kujitamkia na silaha zote zile ambazo tulizopewa. Ni hilo tu jamani, barikiwe.
Amen.
Amen.
Asante.
Na mimi na asante sana dada Kanana.
Basi na kurudishia moderator. Asante.
Wow, asante. Na mimi ninachojifunza, my takeaway kutoka hapa kote, masuala mazima ya magugu ni kwamba tumeambiwa kwamba magugu yapo na sisi ni ngano, na sisi kama ngano Mungu anatutegemea kwamba sisi tunapopata neno la Mungu na tunapookolewa kwamba tuwe watu wa tofauti, tunakuwa taa, tunakuwa nuru, tunakuwa yani tuzae matunda na pia tuongezeke. Na kingine ambacho ninachojifunza kutokana na hili somo la leo ni kwamba magugu yapo kanisani na yatakuwepo. Kwa hivyo ni tahadhari tu kwamba tujue kwamba yatakuwepo, lakini asitupotezee lengo letu kwenda mbinguni. Na pia kingine ninachojifunza mimi personally ni kwamba mtawajua kwa matunda yao. Tumeshajifunza kutoka huko mwanzo mpaka mwisho, utawajua.
Kwa hivyo kwa virtue kwamba Mungu ametoa grace kwamba hawa watu waendelee kuwepo, tusikose kukemea dhambi na mambo mabaya, tusikose kukemea, lakini tufanye in love na pia tujiepushe, kwa sababu pia Bible inasema come out of thee and be ye separate. Tujue nafasi yetu, haya magugu yatakuwepo, lakini Yesu ametuita sisi tuwe tofauti, tufanane na Yesu, na hayo magugu yasitupotezee wakati, lakini tuendelee kuconcentrate katika kumtumikia Mungu, katika kusoma neno, kulijaa neno, kuomba, ili tuweze kujaa na sisi hata haya magugu yakituzonga kiasi gani yasiweze kupata nafasi katika maisha yetu. Kwa hivyo naomba nifunge, alafu tutamaliza kwa hii session. Baba, katika jina la Yesu Kristo na kurudishia sifa na shukurani. Baba, tunasema asante kwa wema wako na uaminifu wako. Asante tena kwa jioni njema ya leo ambapo Bwana umeongea na sisi na umetufundisha. Tunakurudishia sifa na shukurani. Asante kwa ajili ya neno lako Bwana, umetufundisha kuhusu magugu. Tumejua nafasi yetu sisi kama ngano na magugu yatakuwepo, lakini Bwana umetuweka sisi tuwe kama nuru na tuweze kushinda. Magugu yanatupa tu challenge na yapo kutukatia tamaa, kutuvunja moyo, lakini sisi tuna nafasi yetu kama kanisa kwamba tunapaswa kusimama above all that ili tuwe tofauti na tuwe mfano na tuende kuzaa na kwenda kubadilisha. Hata magugu yanapokuwepo, hata kama tutakuwa nayo, lakini tofauti ikapate kuonekana. Na pia Roho Mtakatifu tunashukuru pia kwa ajili ya neno lako ambalo linasema mtawajua kwa matunda yao. Bwana, utuendelee kutupa hekima, endelea kutupa ufahamu, tukajue na kwamba tukakae katika nafasi yetu, tukajitenge na magugu, ndio tuwapende, tuwaombee, lakini tusijichanganye na tuende tukawe tofauti. Tunakushukuru, tunasema asante kwa wema wako na uaminifu wako. Asante kwa ajili ya kila dada aliyekuja siku ya leo, aliyejifunza. Tunalifunika hili neno kwa damu ya Yesu Kristo likatende kazi. Kila mtu amejua wajibu wake na nafasi yake. Bwana, tukalitendee kazi. Tusikubali kuzongwa, tukakata tamaa, tukavunjika moyo, bali tuendelee kukutafuta tukijua kwamba wewe ndio the source of our energy and our strength, na kwamba sisi tumeshinda na sisi ni zaidi ya washindi. Tunamshukuru pia Baba kwa ajili ya dada Kanana, endelea kumbariki, endelea kumuinua na ukazidi kumwongezea zaidi. Baba, pokea sifa na utukufu. Tunapoahirisha kipindi hichi, tunaacha amani yako iende na kila dada aliyekuwepo mahali hapa na hata watakao kwenda kusikia hili neno, Bwana likabadilishe maisha yao, wakafanyike kuwa ngano bora. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen.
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 Amen. Amen.
Amen.
Recording please.
Yeah. Just a second.